2000 wa shule mbalimbali katika eneo la Wamba, kaunti ya Samburu, wamepokea sodo zinazoweza kutumika tena zinazotarajiwa kuwahudumia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Stella Kilonzo na mengi katika mseto wa kaunti.
Akizungumza na wasichana hao, mkurugenzi mtendaji wa Samburu Linda Hooper alisema kuwa ni jambo la kusikitisha sana kuwa wasichana wengi hukosa masomo yao kila wanapopata hedhi zao, hali inayochangia kufeli kwao.
We are conducting a very exciting menstrual hygiene program here at Wamba Girls School in Wamba. I think we have 1,200 to 1,500 girls. It's hard to say because we had more to show up than we expected, but it's very exciting that we have 12 schools here, and we are celebrating International Menstrual Hygiene Day with the girls here in Samburu.
Imebainisha kuwa wasichana wengi hujipata kwenye mitego ya wanaume wanaowadanganya kuwa wa msaada kwa kuwanunulia sodo na kutumia hali hiyo kuwahadaa kimapenzi. Pia aliwatahadharisha wasichana hao dhidi ya utupaji sodo zilizotumika bila kuwajibika na kuwarai kuzitupa ipasavyo ili kutunza mazingira. Na katika kaunti ya Kisii, Seneta Richard Onyonka amependekeza serikali kuingilia kati na kuwanusuru wananchi kwa kutokana na hali ngumu ya uchumi.
Right now, Kenyans are hungry. We need food. Right now, Kenyans need affordable healthcare. And right now, I think Kenyans need affordable higher technical education.
Akizungumza katika shule ya upili ya Cardinal Otunga wakati wa sherehe za kutoa shukrani za shule hiyo, Onyonka alitaka rais kufahamiana na kile ambacho wananchi wanataka kutoka kwa serikali yake. Kulingana na seneta huyo, viwango vya umaskini vimepanda kwa kiwango ambacho wananchi wanashindwa kustahimili. Na hatimaye, huku mizozo ya ardhi ikizidi kushuhudiwa huko Vipingo, kaunti ya Kilifi, kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu ardhi imeanza uchunguzi wa kusuluhisha mizozo ya kipande cha ardhi cha zaidi ya ekari 12,000 kati ya jamii ya eneo hilo na wawekezaji.
Kwetu hapa ni kuangalia ama kuangazia zile shida zilizoko katika ile shamba ya Vipingo, and I think vile tumeongea na governor, vile tumeongea na county commissioner na vile tunaendelea kufanya hiyo investigations, tunajua at the end of the day tutakuwa na suluhu.
Kumekuwa na mikutano toka juzi, wako hapa, wamekuwa hapa siku 3 sasa wakiangalia mambo tofauti tofauti ya shamba, hasa ile ambayo imeleta utata, mambo ya Vipingo, na natumai kwamba yale maswala ambayo tumejadiliana, na nafurahi kwa mara ya kwanza kamati hii haihoji watu tu peke yao, wako na wale wataalamu wa mashamba, Wizara ya Ardhi, na tunatumai kwamba baada ya mikutano yote hii na ripoti ya bunge ikitoka, kutakuwa na mwelekeo wa shamba hizi ambazo ziko, kila mtu apate haki yake.
Stella Kilonzo, Look Up TV.